Mtandaoni Instagram mashabiki wanajiuliza ugomvi wa Mange pamoja na Zari utaisha lini? Of course tulihisi kwamba huenda ugomvi wa Mange pamoja na Zari umeshaisha baada ya kimya kidogo ambacho kimepita kama siku mbili tatu hivi, baada ya ugomvi mkubwa sana ulioibuka wiki mbili zilizopita kuhusiana na Mange wa Masepetu pamoja na Zari the Boss Lady. Mara ya kwanza kabisa ulikuwa ni ugomvi wa Wema pamoja na Zari, lakini baadaye Mange akaingilia kati ya ugomvi wa Zari pamoja na Wema Sepetu. Baadaye ugomvi huo ukahamia kwa Zari na Mange Kimambi, wakawa wanarushiana maneno ya hapa na pale, lakini baadaye ukimya ukatawala. Sasa leo alipofika tu Zari Tanzania, ugomvi umeibuka upya kabisa na kuna maneno makali ambayo Mange Kimambi ameweza kumwambia Zari the Boss Lady. Na hii yote ukitaka kusikiliza ni kuombe sana, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, na pembeni hapo kuna alama kengele, naomba utaminya hivyo ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu za haraka zaidi na za kila siku. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Leo hii ukiingia Instagram, story kubwa kabisa ni kuhusiana na Zari the Boss Lady kutua nchini Tanzania, lakini watu wengi wamezidi kumpongeza Zari the Boss Lady kutokana na muonekano wake wa sasa hivi, kuwa muonekano mzuri sana ukilinganisha na last time ambapo Zari alikuja Tanzania. Last time Zari alikuwa ni mnene, sasa hivi Zari leo hii amekuja mwanamke amependeza, mwanamke portable kabisa na kila mtu alikuwa anamsifia. Sasa watu wakawa wanahitaji kujua Mange Kimambi ataongelea nini kuhusiana na muonekano mpya wa Zari the Boss Lady, lakini pia ujio wa Zari the Boss Lady, kwa sababu Mange amekuwa akimsakama sana Zari the Boss Lady. Sasa kama tunavyoona, ukitazama picha na ukitazama video mbalimbali ambazo zinamuonesha leo Zari alipofika Tanzania, amevaa suti nyeusi, suti ambayo imemshepu vizuri kabisa, ni sketi fupi ambayo inaonesha mguu wa Zari vizuri kabisa, na hivyo ndivyo ambavyo watu walizidi kumpongeza kwamba Zari leo alipendeza. Lakini kwa upande wa Mange Kimambi amepata kuongea maneno yafuatayo. Kwanza kabisa aliweza kuingia mpaka Google na akasema kwamba nifanyaje. Alisearch Google akaandika kwamba mtu afanyaje ili aweze kuonekana mwembamba, avaaje ili mtu aweze kuonekana mwembamba. Google wakatoa majibu kama ifuatayo. Wakasema mtu yoyote ambaye atavaa suti nyeusi kuna urahisi sana wa huyo mtu kuweza kuonekana mwembamba machoni mwa mbeleni mwa macho ya watu. Basi maana kubwa ya Mange Kimambi hapa amemaanisha kwamba Zari amevaa suti nyeusi ili awapoteze Watanzania kwamba wasione ule unene wake uliopo. Zari aweze kuonekana kwamba yupo portable na shape nzuri kabisa, ndio maana amevaa suti nyeusi. Hiyo ndiyo maana ya kuvaa suti nyeusi leo Zari the Boss Lady imeweza kuficha unene wake wa kila siku ambao Mange Kimambi amesema kwamba Zari ni mnene. Sasa hapa Mange Kimambi ameweza kuandika maneno yafuatayo kuhusiana na Zari the Boss Lady moja kwa moja kupitia Instagram. Ameandika haya maneno. Amesema unapohitaji kuonekana sio kibonge sana, vaa zako full black na call it a day. Kwamba ukihitaji kuonekana sio mnene sana, basi unashauriwa kuvaa nguo nyeusi na hiyo siku yako basi itakuwa nzuri kabisa ukivaa hivyo. Haya ndio maneno ambayo Mange Kimambi amepata kuandika, na hiyo imetoka moja kwa moja Google. Google wenyewe wanasema kwamba ni kweli ukivaa black inakufanya uweze kuonekana mwembamba, na wanasayansi pia wanasema ukivaa nguo nyeusi unaonekana mwembamba. Sijui wewe ambaye unajua mambo ya mavazi haswa kwa upande wa kike, je, ni kweli ukivaa nguo nyeusi unaweza kuonekana mwembamba hata kama ni mnene? Basi kuna uwezekano wa wewe kuonekana mwembamba. Hapa Mange Kimambi amemaanisha kwamba Zari the Boss Lady aliingia Google akasearch vitu kama hivi na kupangilia vazi la leo aweze kuvaa vazi kama hilo, vazi la suti, na suti hiyo ni nyeusi. Lakini Watanzania mara ya kwanza ambapo hatukujua ilikuwa ni dhumuni gani, watu wengi walifurahia na kusema kwamba Zari ameonekana mwembamba. Sasa Moja kwa moja tunasubiri siku ya kesho na siku ambazo Zari ataendelea kuishi Tanzania hapa, kuona kama ataendelea na kuvaa suti hiyo hiyo nyeusi au atabadilisha. Ni mambo ambayo tunasubiri kuona itakuwaje. Sasa hapo tutajua ni nani muongo kati ya Zari au Mange Kimambi. Kiukweli kuna nguo nyingi sana ambazo Zari amezibeba leo, kama ambavyo unaona hayo mabegi makubwa kabisa ambayo Zari amebeba, na tutaona kama hizo zote ni nguo nyeusi au kutakuwa kuna mchanganyiko wa nguo. Hayo ni malalamiko ya Mange Kimambi kusema kwamba kweli mtu akivaa nguo nyeusi anaonekana mwembamba. Sasa hapa kuna picha ambayo inamuonesha mwanadada ambaye amevaa nguo nyeusi upande wa kushoto, lakini pia upande wa kulia huyo huyo mwanadada amevaa nguo nyeupe. Kwa upande wa kulia huyu mwanadada anaonekana ni mnene, lakini kwa upande wa kushoto huyu dada anaonekana ni mwembamba sana, na hiyo yote ni kwa sababu amevaa nguo nyeusi. Sikujua kama ni kweli ukivaa nguo nyeusi unaweza kuonekana mwembamba, lakini leo Mange ametujulisha na kutufahamisha watu wengi sana. Hapa chini comments nyingi sana watu wanasema Mange unahangaika na Zari the Boss Lady, kweli amejua kukunyosha na sasa hivi amekuja Tanzania hivi basi utapata shida sana. Hayo ni maneno ambayo watu wameweza kumpa onyo Mange Kimambi aweze kukaa mbali na Zari the Boss Lady na asiweze kumchokoza Zari the Boss Lady, kwa sababu kama ni zoezi amefanya la kutosha kupunguza mwili wake na amefanya dati ya kutosha. Mwache Zari the Boss Lady apumue sasa hivi na aweze kuenjoy vacation yake ambayo amekuja kufanya matangazo mbalimbali. Kama tunavyojua kwamba Zari ni barozi, basi mwache aweze kupumzika vizuri na kufanya vitu kwa amani kabisa. Hizo ni comments mbalimbali pamoja na ushauri wa mashabiki wakimjia juu Mange Kimambi na wengine wakienda hata kumtukana Mange Kimambi kutokana na kumkalia Zari the Boss Lady kooni na kusema kwamba Zari anavaa nguo nyeusi ili kuonekana mwembamba. Basi hapo chini utaachia komenti yako. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Nikushukuru na nikutakie siku njema. Asante.